Logoiyondonositab Kalenjin ko kakobor kaimetabgei alak en meng'ikab Gatundu Murot Tai nemiten en county nebo Kiambu kotinygei ak kit nekamwa kole miten alak en meng'ikab komasatak cheisuldoen aldaetab maiyek chemaiyonotin koityi neranik ako kit neibeten sobet neranichoton. Kong'ololi kasarta nekayai bandab oret komwa meng'ichoton kole kikobet alak en sigichoton lagokwak kosubkei ak boisiet noton nebo maiyek chemaiyonotin. Kakon ichek kurset koityi serikali koker anan koker kole komoswek chebo chekiboiboitengei anan bar choton cheoldo maiyek chemaiyonotin ole mwaat kole bendi neranik chechang komasatak akobete sobonwekwak akasom ichek akasom sigichoton kole kakiker komoswek choton asimatokobet lagokwak kobun maiyek choton chemaiyonotin.
Niko ni mahali kunaitwa Kiamuoria, mahali yule kijana jana alijinyongea kwa hii mti iko hapa, na kuna mwingine bado alijinyongea pale, na kuna wengine wamejinyonga wengi, sababu last year tuliwazika wawili hapa Kiamuoria, tuliwazika watano. Ile njia ingine imeingia Kahuhe, tumewazika wengine watatu. Sasa sisi tunasikitika sana, sababu tunayo serikali, tunataka kushughulikiwa, sababu mahali sasa tumefika, sijui tuende wapi, sijui tuangalie wapi. Hizi vilabu ziko Gitwe, tuko nayo moja iko pale Shakahola, tuko na vilabu mingi sana, karibu 20. Hatutaki hizo vilabu tena. Tena we don't want those idlers. Hatuwataki. Wacha waende wakiendanga. Ndio wametuharibia watoto wetu. Ndio wamefanya hao watoto ati mtu akitoka mahali ameenda kutafuta shilingi yake, akifika pale hawezi hata ingia. Anapapaswa, hiyo pesa yote inaenda. Hawezi fanya kitu. Huyu mwenye alijinyonga jana alikuwa amenunua mabati. In fact huyo kijana alitoa hiyo mabati yote na kuuza na kupelekea mwanamke pale. Yote akaikula. Alikuwa amekula chama. Yote akaifagia. Sisi tumekataa kama wanawake. Mumekataa. Mumekataa.
Sisi tumekasirika sana, watu wa Gatundu South na hapa Kiamuoria na Gitwe tumekasirika kwa sababu watoto wetu wamepotelea kwa hii pombe haramu, wamepotelea kwa hawa watu wakabe wale wanauza pombe, na hivyo wakiwatumia wanawatumia, baadaye wanawaitisha pesa kila akienda kwa kazi wanakuja wanaitisha pesa, wanaitisha pesa. Baadaye wakisikia wameshindwa, wengine wanajinyonga, wengine wanakaa desperate. Kwa hivyo sisi tumekasirika, tuondolee hizo baa Gitwe, ni baa 14. Hizo 14 zote hatuzitaki.
Ile tunasikia uchungu, tunataka tuondolewe hiyo vilabu kule. Ni mingi, imewekwa 14. Vilabu hapa Gitwe zimewekwa 14. Kwa hivyo ni wapi kunawekagwa vilabu kama hivyo? So sisi tumekasirika sana wamama, sababu watoto wetu watakufia huko. Sisi watoto wetu sita tumezika kwa sababu wa vile wametoka pale wakaingia kwa yule kijana.